Kwa maadhimisho ya Mashujaa Day katika kaunti ya Kwale. Kulingana na maafisa wa serikali wakiongozwa na msemaji wa serikali Daktari Isaac Mwaura, ni kwamba matayarisho ya maadhimisho hayo tayari yamekamilika, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Apollo Kamau ambaye yupo Kwale, ni kwamba maadhimisho hayo ni ya kihistoria tofauti na miaka ile mingine.
Ni harakati za mwisho mwisho za maandalizi ya Mashujaa Day katika kaunti ya Kwale yatakaongozwa rasmi na Rais William Ruto. Maadhimisho hayo yanayotarajiwa kuanzia mwendo wa saa 3 na saa 4 asubuhi ni mwamko mpya kwa mji wa Kwale, kwani kaunti ya Kwale haijawahi fanya sherehe za kitaifa katika historia yake. Katika kikao na wanahabari, msemaji wa serikali Daktari Isaac Mwaura alisema matayarisho yamekamilika baada ya wiki nzima ya pilka pilka za maandalizi.
And I'm very happy to see that this whole visit, this whole tour of duty is not just another inspection of the guard of honor. Kama vile Waswahili wanasema kukagua gwaride la heshima. We have tangible things that we can speak about. Number one, we have a whole stadium of 10,200 capacity.
Mkuu wa eneo la Pwani Roda Onyancha akisema hali ya usalama ni shwari na kuwaomba wakazi wa Kwale kufika kwa wingi.
Ningependa tu kuwasihi wageni wetu ambao watakuja Kwale kwamba Kwale ni salama. Tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba wageni wote ambao wanafika wameangaliwa sawasawa, mambo ya usalama imeangaziwa, na pia kuwashauri wananchi wa Kwale na kuwasihi kwamba hii ni fursa muhimu sana wamepata na ya kipekee kuweza kumpokea Mheshimiwa Rais hapo kesho ambaye atakuwa mgeni wetu mkuu.
Maadhimisho hayo yatafanyika katika uwanja mpya wa Kwale ambao unaweza shikilia watu 10,000. Maadhimisho ya mwaka huu yanapigia upato mradi wa bei nafuu, mojawapo ya kigezo kikuu katika ajenda 6 za Rais Ruto alizoahidi katika manifesto wakati wa uchaguzi. Maadhimisho ya miaka 61 ya Mashujaa yana uzito mkubwa kwa wakazi wa Kwale ambao kwa mara ya kwanza watakuwa wenyeji, na vilevile kwa serikali ya Rais William Ruto ambayo yapigia debe mradi wake wa nyumba za bei nafuu. Apollo Kamau, TV47 kutoka uwanja wa Kwale.
Asante sana Apollo Kamau, na bila shaka runinga hii.